Ni hali ya utulivu katika dimba hili la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, ambapo ni uwanja wa hayati Benjamin William Mkapa, huko katika muonekano bora kabisa. Hali ya hewa ya siku hii ya leo ni hali iko shwari, ile hali ya mvua imekata kwa sababu mnyama dhidi ya Azam wana lambalamba majira ya saa 12:15 hapo jioni. Nyasi za uwanja Benjamin William Mkapa zitaenda kuwaka moto, zitaenda kupata msuguano hapo majira ya jioni. Mchezo uliopita Simba aliweza kutoa sare dhidi ya Azam wana lambalamba, mchezo uliochezwa kule CCM Kirumba Mwanza, na mchezo wa Muungano Simba na aliyekuwa mbabe katika michuano hiyo ya Muungano, michezo ambayo iliyokuwa ikichezwa kule visiwani Zanzibar, Simba akibuka kuwa bingwa wa michuano hiyo ya Muungano takriban ya miaka 20. Michuano hii ilikuwa imesimama kwa muda na Muungano baada ya kurejea, huku Simba akichukua michuano hiyo ya Muungano mara 6 sambamba na klabu ya Dar es Salaam Young African nao pia wakichukua mara 6 michuano hiyo ya Muungano. Goli la Babacar Sarr anaipeleka Simba kuandika historia nyingine ya kuchukua kombe la Muungano mara 6, na huku Azam wakitoka katika mchezo huo vichwa vikiwa vimeinamia chini. Leo ndo siku ya Azam kwenda kurudisha kisasi, ama kisasi ni haki? Je, Azam wataweza kweli kwenda kurudisha kisasi baada ya mchezo wa Muungano Azam kuweza kupoteza katika mchezo huo? Simba hii leo wataenda kuvana dhidi ya Azam wana lambalamba, na huku hali ikiwa bora zaidi. Mchezo uliopita katika michuano hiyo ya Muungano, Simba walikuwa sambamba na kocha wao Abdul Haki Benchikha, lakini kwa hivi sasa Simba hawatokuwa tena na huyo kocha Abdul Haki Benchikha, yuko mwamba mzee wa boli linatembea. Juma Ramadhani Mgunda ndiye ambaye amekaimu nafasi hiyo ya ukocha, huku akisema jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari amesema kwamba tumejipanga vizuri, tuko sambamba, tuko sawasawa na tunaijua Azam ni miongoni mwa timu ngumu barani Afrika, hususan katika ardhi ya Tanzania. Hakika kikosi changu, vijana wangu wana Msimbazi, mnyama mkali mwituni, mnyama anayekuwa na kitisha kweli kweli katika msitu ni Simba Sports Club. Tumejiandaa vizuri, tunafahamu wapinzani wetu wako bora. Kwa hivi sasa timu zote mbili zinazoenda kukutana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wote tumeshafuta ile alama ya kuhitaji kulipambania taji hili la 2023 2024. Juma Ramadhani Mgunda amemaliza kwa kusema kwamba Azam ni klabu bora, lakini sisi ni bora zaidi. Mchezo utakuwa mzuri, yule ambaye atakayeweza kuzichanga karata zake vizuri hakika ataenda kupata matokeo katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Juma Mgunda, tunafahamu ya kwamba Juma Mgunda ni miongoni mwa makocha bora wanaoweza kutegemea vijana, na baada ya Juma Mgunda kuteuliwa kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya Benchikha kuondoka katika ardhi hii ya Dar es Salaam, Juma Mgunda ameshaanza kuwafua vijana wote waliokuwa wakikaa benchi huku kuto kupata nafasi ya kuanza kwenye michezo hiyo takriban michezo iliyopita. Juma Mgunda amefufua kipaji cha Salehe Karabaka pamoja na Ladack Chasambi, huku Edwin Balua yuko moto kweli kweli. Tusubiri dakika 90 ndizo dakika zitakuwa murwa hapo baadaye, nani ambaye atakayeenda kumfunga paka kengere siku hiyo ya leo. Huku kocha wa Azam Yusuf Dabo miongoni mwa makocha bora barani Afrika.
Amesema kwamba vijana wake wa Azam wamejipamba vizuri, na huku tunafahamu ya kwamba Simba sio klabu ndogo, Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Tunafahamu Simba iko bora barani Afrika, wana historia nzuri sana katika soka hili nchini Tanzania, na kumbuka kwamba takriban misimu minne iliyopita Simba akifanya vizuri. Hakika Simba ni timu bora, lakini hilo kwetu sisi halitakuwa linakutuogopesha, lakini tumejipanga vizuri. Tunafahamu Simba ni miongoni mwa wachezaji bora katika klabu hiyo. Yusuf Dabo amemaliza kwa kusema kwamba baadhi ya wachezaji ambao watakaokosekana kwenye mchezo huo ambao inavyosemekana ama zile zilizokuwa chini ya kapeti, huku akimtaja Kibu Dennis Prosper pamoja na Chota Clatous Chama kutokuwepo katika mchezo huu wa leo. Huenda ikawa hii inaweza ikawa sababu kubwa ya sisi ya Azam kupata matokeo katika mchezo huo wa leo. Hii haijalishi kukosekana kwa baadhi ya wachezaji ama nyota wa klabu ya Simba, sisi kupata matokeo. Hakika tukijipanga vizuri tutaenda kupata matokeo katika mchezo huo wa leo. Dakika 90 ndizo zitakuwa dakika sahihi ya kila mmoja kwenda kujikusanyia alama tatu ama alama mbili ama alama moja katika mchezo huo wa leo, huku Simba wakishika nafasi ya tatu, Azam wana lambalamba wakishika nafasi ya pili. Hii ni kama dabi ya mshindi wa pili kwenda kutafutwa, huku wananchi Dar es Salaam African wao jana waliweza kupata matokeo ya goli moja, goli lililofungwa na Mudathir Yahya Abbas dakika za jioni kweli kweli. Lakini Azam wao leo na Simba watenda kuchuana. Atakayeweza kupata ushindi siku hii ya leo, huyo atakuwa amejihakikishia nafasi ya pili. Huenda lolote likatokea, huenda mmoja akateleza baada ya hii leo kwenda kupata matokeo, lakini Simba na Azam leo nyasi zitaenda kuongea. Huku taarifa zingine kutoka ndani ya klabu ya Simba, huko mwekezaji Mo Dewji amesema kwamba kuelekea katika mchezo huu wa leo, hii itakuwa ni kama funguo yao ambayo iliyokuwa wameibakisha ndani ya msimu huu wa 2023 2024. Mshindi wa pili ambaye atakayeenda kupatikana siku hii ya leo ndiye ambaye atakayeenda kuiwakilisha bara la Afrika michuano ya Afrika barani Afrika. Lakini mbali tu na hilo, Mo Dewji amesema kwamba ili Simba iweze kushiriki michuano ya kimataifa msimu unaokuja, basi hakika mchezo huu ambao huko mbeleni mwao, basi wanahitajika kwenda kupata matokeo kwa hali na mali. Tunafahamu ya kwamba Simba ikishika nafasi ya tatu huku Azam wao wakishika nafasi ya pili, utofauti wa pointi moja. Endapo Simba kama akipata matokeo hii leo, basi atakuwa amefanikiwa kumshusha Azam, na kama Azam leo atapata matokeo katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, basi Azam ataendelea kuwepo hapo hapo katika nafasi ya pili, huku Simba akiendelea kumwombea mabaya Azam aweze kupoteza michezo iliyosalia. Mo Dewji amesema kwamba ili Simba ishiriki michuano ya kimataifa msimu unaokuja, basi wanatakiwa kwa hali na mali kwenda kupata matokeo katika mchezo huo wa leo. Simba wanahitaji alama tatu mfululizo. Mchezo uliopita Simba waliweza kupata ushindi dhidi ya Tabora United magoli mawili. Lakini mbali na hilo, Simba waliweza kupata matokeo dhidi ya Mtibwa Sugar, na baada ya hapo Juma Mgunda akaenda kukiongoza kikosi chake kwenda kupata matokeo dhidi ya Tabora United. Je, leo Simba anaweza akapata matokeo kwa mfululizo? Mchezo wa kwanza wa Juma Ramadhani Mgunda aliweza kutoa sare dhidi ya Namungo Thousand Killer. Mchezo wa pili dhidi ya Mtibwa aliweza kupata ushindi, na mchezo wa tatu dhidi ya Tabora United naye pia aliweza kupata ushindi. Mchezo huu wa Azam mfupa mgumu, amesema kwamba hakika pointi tatu muhimu. Mbali na hilo hatuna lingine la kulihitaji kwa upande wa Azam. Pointi tatu muhimu kuelekea mchezo huu wa leo. Huku afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali naye pia amewaomba mashabiki wa Simba waendelee kujitokeza kwa wingi, waje kwa wingi katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuja kumpa support wachezaji wao, kuwapa support viongozi pamoja na benchi la ufundi. Lakini neno kubwa ambalo Juma Ramadhani Mgunda alilizungumza baada ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutamatika katika dimba la Azam Complex kule Chamazi, amesema kwamba Simba tunafahamu kwa hivi sasa inaendelea kusuasua, lakini mashabiki wanahitajika kuja kuisapoti klabu yao. Hakika shabiki ndiye mchezaji wa 12. Kwani hili lina ukweli gani kulingana na kauli ya Juma Ramadhani Mgunda kwamba shabiki ni mchezaji wa 12? Juma amewaomba mashabiki wa Simba, wadau soka nchini Tanzania, hususan wanachama wa klabu ya Simba wajitokeze kwa wingi katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuja kumtazama mnyama akilifanya lake katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni dakika 90 tu ndizo dakika sahihi.